Inakuweje ndugu mtazamaji wa DMendTV? Leo hii ninakwenda kukupa somo hili hapa, namna gani unaweza ukawa na kipato cha ziada ama pesa ya ziada. Itakuwa ni vizuri sana kama unajishughulisha na kazi ndogo ndogo, ama we ni mfanyabiashara mkubwa, unafanya biashara kubwa kubwa za hapa na pale. Leo hii ninataka kwenda kukupa mbinu ambayo ukiitumia utapenda sana na utakuwa na pesa ama kipato cha ziada kwa kufanya haya yafuatayo. Kwanza kabisa, uwe unapenda kuweka akiba. Je, akiba, kuna aina mbili za akiba. Kuna akiba ambayo inajizalisha na kuna akiba ambayo haijizalishi, yenyewe inakaa kama ilivyokaa. Nikizungumzia akiba ambayo inajizalisha ni kwamba ukiweka pesa zako unakuta zimeongezeka. Je, kuna mfumo gani ambao unaweza ukafanya ile akiba yako ama pesa yako ambayo umeweka ikajizalisha? Kwanza kabisa, nadhani unafahamu kuna mitandao mbalimbali hapa nchini na akaunti mbalimbali zilizopo hapa nchini ambazo unaweka hela yako kama akiba, pia inaweza kujizalisha kutokana na mzunguko wa pesa ambao upo katika mfumo wa akaunti hiyo. Akaunti ambayo ninaweza nikakwambia ambayo inaweza ikakuzalishia akiba ambayo inajizalisha ni kuwa na benki akaunti. Ukisha kuwa na benki akaunti, tafuta benki akaunti ambayo ukiweka akiba yako itakuwa inajizalisha. Mfano nikizungumzia benki ya NMB. NMB Bank ina akaunti mbalimbali ambazo unaweka kiasi kidogo, kile kiasi unakuja kukuta kinajizalisha. Yaani unakuwa unaweka akiba kidogo kidogo, ile akiba inazidi kujizalisha kila baada ya mwezi inakuwa inajizalisha, ama kila baada ya mwaka inakuwa inajizalisha. Na nikizungumzia akaunti hiyo nadhani inafahamika, ukiwauliza wanafunzi wanaifahamu vizuri. Kuna akaunti moja inaitwa ChapChap account. ChapChap account unaweza ukafungua ikakusaidia sana. Na uzuri wa akaunti hii unaweka hadi shilingi 200. Ile 200 ile ambayo wewe unaweza ukaona sasa mimi naweza nikaenda benki na 200. Kupitia ChapChap account unaweza ukaweka akiba, na baada ya mwezi ukija kucheki unakuta akiba yako imeongezeka. Kiwango kilichokuwepo unakuta kimeongezeka. Na namna gani sasa ya kuweza kudhibiti usitumie hela ambayo umeweka kwenye ile benki account, usije ukaitamani tena ukaitoa? Ni namna gani ya kudhibiti? Kwanza kabisa inatakiwa uwe na mambo haya. Inabidi cha kwanza usiwe unakuwa, yani akilini mwako usijenge kitu ambacho kinasema nina hela iko sehemu fulani. Yaani wewe ile hela ambayo umewekeza kwenye ile benki account inabidi ufanye kama umeisahau, isiwepo kichwani mwako. Wewe weka kama umeisahau. Yaani inakuwa ni mfano umeenda kucheza kamari. Ukiwa umecheza kamari ukiliwa, si anakuwa yameisha. Sasa wewe fanya hivyo hivyo. Pia baada ya muda fulani ndo utakuja, baada ya mwezi ndo utakuja kuchungulia. Yaani utakumbuka kidogo sana, unachungulia kidogo kwamba sasa hivi kiko kiasi gani, utaangalia pale, kisha utasahau. Inabidi yani uwe unajifunza kusahau kitu ambacho unajua kabisa nimeweka kipato changu pale. Usiwe una ile tamaa. Unajua ukiwa na tamaa utakuta umekomba zote. Yaani hata kabla muda hujafika ile hela yako kujizalisha unakuta ushaichomoa. Kwa upande mwingine nadhani kuna account za simu. Kupitia simu ipo Empower, nadhani unafahamu Empower. Ile unaweka akiba ambayo inajizalisha nayo. Na uzuri wa Empower pia nayo ukiweka hadi shilingi 50 unakuta inajizalisha.
Cha msingi tu laini yako uwe umeshatumia zaidi ya miezi 6. Ukiwa umeshatumia zaidi ya miezi 6 unaweza kufanya hivyo, ukawa unaweka kiasi kidogo hivyo hivyo, unaweka akiba yako kidogo kidogo ambayo inajizalisha. Na nikizungumzia Empower, ipo kwenye M-Pesa, ambayo nikisema M-Pesa nadhani unafahamu M-Pesa ni jina gani ambalo la line ambayo inabidi utumie, ni Vodacom, line ya Vodacom. Pia unaweza ukawafata mashirika mbalimbali ya mitandao hii sasa ya simu, ukawauliza namna gani wewe unaweza ukaweka akiba yako kwenye line yako, akakupa mbinu ambazo unaweza ukaweka na zikakuzalishia faida, yani kipato cha ziada. Pia kuna akaunti zisizozalisha, yani ninasema akiba isiyojizalisha. Hiyo nimeshafunga kwenye akiba ambayo inajizalisha. Kuna akiba isiyojizalisha. Akiba ambayo haijizalishi, hiyo ni ina maana ukiweka ni umeweka moja kwa moja, unakuta iko pale pale, haiongezeki wala haipungui. Hii akiba hii sikushauri sana na sio nzuri sana, kwa sababu ni heri akiba ya namna hii ukaifanyia mzunguko ili kuzalishie cha ziada ambacho unaweza ukazidi kukua kiuchumi. Na ukisha kuwa na akiba ambayo haijizalishi, basi ujue ya kwamba huwezi ukafika popote pale. Kiwango kile kile ambacho umeweka, mfano mwaka huu umeweka labda 50,000, utaikuta hiyo 50,000 na mwaka kesho hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo haiwezi ikakukuza wala haiwezi kaongezeka. Pia nimesahau kitu kimoja kwenye upande wa akiba ambayo inajizalisha. Nadhani unafahamu kuna vikundi kama vikoba, kuna vikundi hivi vya michezo mbalimbali ambayo unaweka kama akiba, yani unakuwa unaweka kama akiba, baada ya muda fulani unaenda unachukua hela yako unakuta imeongezeka. Ukienda kuchukua unakuta imeongezeka. Cha msingi na cha muhimu zaidi, upende kujisaulisha, yani ujisaulishe kabisa kwamba ukishaweka kile kiasi usiseme niliwekaga na ndiye hela yangu sehemu fulani. Hiyo inabidi ujifunze kusahau kidogo, jifunze kusahau. Na pia ili uweze kufanikiwa, mfano mzuri, ukiweka hela kwenye benki ambazo zina nani, benki akaunti ambazo zinazalisha, pia inabidi uchague tawi ambalo liko mbali na wewe, unaona? Yaani inabidi iwe mbali na wewe kwa kiasi kwamba hata kama ukibanwa kidogo na shida ndogo ambayo hata sio muhimu sana, usije ukatamani ile hela ambayo umeweka akiba. Inabidi hilo tawi liwe mbali na wewe. Mfano labda ni NMB, hakikisha hiyo NMB iko mbali, yani usiwe karibu sana na kile chanzo ambacho kinaweza kikakufanya ukatoa hela hapo hapo, yani iwe hivyo. Pia kuna mbinu nyingine ambayo inaweza ikakuzalishia kipato cha ziada ama pesa ya ziada, ni kwa kufanya mambo haya katika mazingira yako. Nadhani wengi mna nyumba, na hata kama hauna nyumba, wewe labda ni mtoto katika familia, ama licha ya kutokuwa mtoto, hata ni mfano ni mfanyakazi tu wa sehemu fulani, unafanya kazi ile eneo. Na ninaanza na wenye nyumba zao. Kwa wewe mwenye nyumba, nadhani unapenda sana mapambo nyumbani kwako, unapenda sana mapambo, unakuta umeweka maua vizuri kabisa, maua yametanda nini, hiyo ni big up. Lakini unafahamu kitu kimoja, baada ya kuweka maua unaweza ukaweka maua ambayo yatakupambia nyumba, lakini maua haya yanakuwa ni faida tena, yani unayatumia wewe kama wewe. Mfano mzuri ni katika zile bustani ambazo wenyewe mnapanda maua, inabidi unaweka mboga mle, mboga hizi za majani, sijui vitunguu nini, yani unakuwa unachanganya kiasi kwamba yani inaleta picha nzuri, yanakuwa kama maua, lakini zile ni mboga ambazo baada ya muda fulani unakuwa unachuma. Na uzuri ukipanda mboga, ile mboga kwanza nadhani unafahamu kwamba huwa unatoaga hela ambayo inaenda kununua mboga. Sasa Kile kiasi ambacho utatoa kwenda kununua mboga, ukiwa umeshapanda mboga zako, yani kwenye bustani umepangilia vizuri, inaonekana kama ndo maua hayo, yanakuwa kama maua. Baada ya muda fulani unakuwa unachuma zile mboga, zitakupunguzia wewe hela ambayo itabidi itoke mfukoni mwako. Ile hela ya mboga ambayo inabidi uitoe mfukoni mwako, unaielekeza sehemu nyingine ambayo inajizalisha zaidi. Unaenda kuipeleka kwenye mzunguko ambao unajizalisha zaidi na zaidi, badala ya kusema ile hela utoe mfukoni mwako kanunue mboga. Bustani yako ambayo ilitakiwa iwe ya maua inakuwa ni bustani ya mboga mboga ambayo unakuwa unachuma pale, unachuma zinapikwa vizuri, unakula na familia yako. Kwanza itakuletea wewe afya njema, pili itasave wewe baada ya kutoa hela mara kwa mara za mboga mboga, maana chakula ni kitu ambacho kina kosti siku zote katika maisha. Katika maisha chakula ndo kitu ambacho kina kosti, kwa sababu chakula haina siku imepita hujapata chakula. Chakula ni kitu ambacho kina kosti sana na ni kina gharama sana, hasasa nikija upande wa mboga, kwa sababu tukija upande wa chakula chenyewe kikiwa kimekamilika, mfano labda wewe ni mkulima, umenunua mahindi yako labda magunia kadhaa unayo ndani. Uzuri wa kununua gunia za chakula fulani kikawa ndani ni kwamba hautakuwa unanunua mara kwa mara, mfano mahindi nini. Na unga ukisaga huwa unakaa muda mrefu, na kama ni mchele ukikoboa huwa unakaa muda mrefu. Kitu ambacho kinakufanya wewe sasa unatoa hela ile mara kwa mara ni mboga. Ukija kuangalia asilimia kubwa ni mboga. Kwa hiyo ili uweze kuweka kipato ambacho kitakuwa kinajizalisha chenyewe, na pia unaweka hii akiba ambayo inakuwa inajizalisha yenyewe, ama tunasema kipato cha ziada, ni kwamba mazingira yako yale, baada ya kupanda maua, wewe weka mboga mboga, na ukifanya hivyo utakuwa una save zile bajeti ndogo ndogo, maana bajeti ndogo ndogo ndo zinazochukua hela nyingi. Huwezi ukaona ni hela nyingi kwa sababu unakuta umetoa 300, labda kanunueni mboga ya majani sijui mia ngapi, kanunueni kitu fulani kitunguu sijui mia ngapi, kanunueni nyanya. Lakini kupitia bustani yako ya mboga mboga hapo nyumbani unaweza ukachanganya vitu hivyo na vikakuletea kama maua hivi, lakini kumbe ni mboga mboga. Jambo jingine ambalo linaweza likakufanya ukazalisha kipato cha ziada ama pesa ya ziada ni kwa kufanya ufugaji. Nadhani unafahamu vizuri ufugaji. Ufugaji ni una faida. Ufugaji ni mzuri sana, ni una faida kubwa. Hasa hasa kwa sababu ninasema hivi kwa sababu unatumia nyama ama licha ya nyama tu, unatumia zile product za mnyama ambaye umemfuga, zinakuwa tena zinaleta faida. Badala ya kununua we mbolea ya chumvi chumvi ambayo ni pesa ndefu, ni pesa nyingi sana, unakuta ile hela badala ya kuielekeza kwenye mbolea ile, unaweza ukaisevu ile hela kwa kupitia wanyama ambao umefuga, yale matakataka yao ambao wanatoa baada ya kula vizuri wakawa wameshiba, wewe ukaenda kumwaga kwenye bustani yako ama ni shamba lako, ukakuta mimea inastawi vizuri tena zaidi. Pia kupitia huyu mfugaji anaweza akakuzalishia vitu ambavyo bado ni kipato. Mfano kama ukifuga kuku unapata mayai, yale mayai unauza, ukiuza kipato kimeingia. Pia licha ya hiyo, kuna nadhani unafahamu, unaweza ukafuga huyo huyo kuku tena ukamtumia kwenye biashara, mfano ya nyama. Nyama ile baada ya muda, labda kuku wako uliwafuga wakawa wamekua vizuri, wamestawi, wana uzito ulio sahihi, ukaenda kumuuza, atakupa hela. Na licha ya hivyo, anaweza akakusevu kwenye bajeti ya nyama. Mfano ukiwa na kuku wengi, unaweza ukawa unapata nyama kupitia wale kuku wako. Ila kama una shida na hela, ama kipato. Ukimuuza kuku tayari anakuletea kipato. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa msikilizaji, ningependa sana kuonyesha vitu vingi kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ningependa kukuletea mafunzo mengi, na kuna funzo ambalo litafata ambalo linazungumzia namna gani ya kutengeneza mazingira yakawa yanakuingizia pesa kupitia mazingira tu ya kawaida, yakakuingizia pesa na ukawa una save mambo mbalimbali kupitia mazingira yako. Jambo ambalo ninataka nikukumbushe ili uwe karibu na chaneli hii, kuna maandishi mekundu yaliyoko hapo chini ya video yako hii yameandikwa subscribe, ni mekundu. Ukibinya yale maandishi kuna kengele inatokea kwa mbele. Ile kengele utaibinya mara moja tu ta. Ukishabinya hapo, kila tukiwa tunarusha video zetu unakuwa unazipata. Na mafunzo hapa kamwe hayawezi kuisha. Tutazidi kukuletea mafunzo mbalimbali na hata mambo ambayo unadhani labda hayawezi kutatulika, sisi tutajaribu kutafuta mbinu ambazo tunaweza kuzitumia zikawa zinatatua mambo mengi, hata kama iwe ni migogoro, hata kama ziwe ni chuki binafsi. Maana nadhani unafahamu kwamba hata wewe mwenyewe unaweza ukawa mwenyewe hapo, lakini wewe una chuki ndani yako, na hiyo chuki sio kwamba ni mtu alikusababishia, hapana, ni wewe na nafsi yako. Unajua kuna migogoro ya kinafsi nadhani unafahamu kwamba wewe unakuwa ni mtu wa kujihukumu sana, unakuwa unajihukumu mwenyewe, usipofanya jambo fulani unajihukumu mwenyewe. Napo tunaweza tukaja kukuletea kipindi kama hicho na ukafurahia ukaenjoy maisha. Kuwa nasi siku zote ili tuwe tunakupa mambo mengi kadri siku ziwezavyo kwenda, na sisi tunazidi kubuni vitu vipya ambavyo wewe ukivipata vinaweza vikakusaidia. Niseme asante na nikwambie bye bye. Bado tutazidi kuendeleza vipindi kama hivi ambavyo vinahusiana na kipato na nini, ili uwe una uwanja mpana zaidi wa kufanya mambo. Niseme asante na nikwambie bye bye.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.